Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Yaani kama ningekutana naye Aslay, ilitakiwa leo kesho amfuate Diamond ajaribu kuona namna gani atamsaidia.
Aslay. We.
Wewe kama Aslay hawezi kwenda Wasafi TV, Wasafi Radio kwa Diamond, atafanya kitu gani? Diamond ndo kila kitu, yule tajiri babu, yule milionea, yule atatia fedha na hakika utapata hela na yeye atapata hela.
We.
Ile ni duka, ile ni biashara. Sawa?
Nyange huyo.
Sio Nyange, yule ni tajiri Simba, yule ni Diamond Simba. Yule ni Diamond Simba. Msimuite Nyange, mnakosea. Mnakosea. Yule ni Diamond, yule ni Simba. Amfuate Diamond haraka iwezekanavyo.
We.
Hivi ninavyokuambia. Yaani kinachotakiwa maisha yake yakae vizuri, yasimame vizuri, anatakiwa aende Wasafi.
Akanyonywa zaidi.
Sio, yani lazima wewe lazima utoe fedha, sababu unakwenda pale huna mtaji, sio kunyonywa kule. Kule sio kunyonywa, kwa sababu mtaji utoi. Na huna mtaji, huna gari ya kutembelea, huna nyumba nzuri ya kulala. Hivyo vitu unapewa na Wasafi. Sasa pesa yote hata kama utalipwa milioni 100, milioni 200, milioni 30, milioni 40, hizo fedha ni nyingi. Sasa anapotea sasa hivi. Kapotea kabisa, kapotea. Anamjua nani? Nyimbo gani katoa ambayo imesimama anapata hela? Nani? Nani? Yuko wapi? Hakuna.
Kwa dogo amepotea kabisa.
Kapotea kabisa. Nani anamjua sasa hivi?
Eh?
Anayemjua nani?
Naambiwa sasa hivi Nyange Mondi anatafuta upepo kwa Aslay.
Sasa hasira na nini? Hasira
Diamond anatafuta kiki. Naambiwa dogo akiingia pale tu Mondi atafunikwa na ile Wasafi itaitwa ya moto Aslay.
Ah, hiyo ndio haiwezekani sasa.
Eh?
Yaani hiyo ndio haiwezekani kabisa hata kidogo.
We.
Diamond yuko vizuri baba, brother, Diamond yuko vizuri. Nyimbo yote wewe utakayoitoa pale. Kwa sababu first kwanza unaandika nyimbo, alafu unakwenda kuimba, lazima akusikilize kabla ya kuingia studio.
Wewe dogo hawezi kumfunika Mondi akienda pale.
Hawezi hata kidogo, hawezi.
Aslay mkali.
Basi kama kumfukuza, kama ni kumfunika angemfunika Mbosso basi. Mbosso angemfunika kwa sababu Mbosso anatoa nyimbo na wanakuwa wanaimba, wanakuwa wote kwenye studio, wanakuwa wote studio na nyimbo zinatoka kali na zinafanya vizuri. Sawa? Lakini nyimbo za Diamond kwenye YouTube ukiziangalia, angalia zinachukua asilimia ngapi? Zinaangalia na watu wangapi?
Inasemekana kwamba kuna baadhi ya watu wanamshika masikio dogo asiende pale kwa Mondi. Unadhani kwa nini watu wanamzuia ama wanamkataza Aslay asijiunge na lebo ya Diamond Platnumz?
Sasa si wanajua atapata chochote. Wanamzuia ili mradi akienda pale atapata chochote, njaa atakuwa hana. Wanamzuia yani asiende pale Wasafi kwa sababu akipale akienda Wasafi atapata fedha. Sasa ili abaki na njaa vile vile, ndio maana wanamzuia.
Kuna watu wanamzuia.
Watakuwepo, wanaweza kawepo watu wakawa wanamwambia maneno, lakini yeye kama ana akili ya kiume asingewasikiliza wapumbavu wa aina hiyo. Yeye aende yeye kama yeye, maisha ni yake yeye kama yeye. Amepata sawa, amekosa sawa, lakini yeye ana force kivyake. Asimsikilize mtu anayemwambia usiende Wasafi, usiende Wasafi, usiende kwa Diamond, asiende. Atapata wapi? Msanii gani atakayemwezesha? Nani msanii mwenye mtaji ambaye anafanya muziki kama ni fedha, muziki kama ni biashara? Nani? Hayupo. Diamond anafanya muziki kama ni biashara. Kwa hiyo lazima kwa vyovyote vile akikuchukua wewe kukutambulisha tu inaweza kutumika hata milioni 200.
We.
Kiambe sikwambii uongo.
Yaani ule utambulisho tu.
Kukutambulisha tu wewe lazima 200, 150, 280, 250 milioni zinatumika kutumia gharama hiyo ambayo wewe utoi, hela hiyo huna.
Yaani mapokezi tu ya Aslay mjengoni.
Sio mchezo. Sasa ashindwe kwenda kwa sababu kuna wapumbavu wako pembeni wanamwambia usiende kule, usiende kule. Sio unataka kae na njaa. Wanataka kae na njaa vile vile. Na anytime. Yaani muda unakwenda. Hey, yani time is over. Inabidi angalie muda. Sawa. Hivi wanavyokuwa wanamfelisha felisha watu wanamwambia usiende Wasafi. Muda unakwenda. Mwaka unapinduka huu, ukija mwaka mwingine unapinduka. After 5 years hamna tena jambo. Huwezi kufanya jambo aina lolote. Ujanja wako changamka sasa hivi. Muangalie tajiri gani, msanii gani mwenye fedha ambaye anamwezesha mwenzie, mkagawana hizo fedha, umfuate huyo huyo. Fuata Diamond. Umeshindwa kumfuata Diamond, hakuna msanii yoyote. Aende basi kwa Alikiba. Kama anataka yes, anataka muziki au aimbe yeye mwenyewe tumuone atafika wapi.
Dogo huyo.
Wewe huwezi kuomba nyimbo, kuimba nyimbo kapeleka Wasafi au kaimba nyimbo kapeleka Clouds au kapeleka Star Time wakakupiga nyimbo bure bure, lazima ulipie.
Kwa hiyo dogo akienda pale tutegemee kumuona dogo naye anapiga show Marekani.
Yaani ukienda Wasafi basi ndio umechomoka.
We.
Umetoka, uko vizuri. Yani 1 year, 3 year, uko miaka mitatu wewe uko vizuri, lazima uwezeshwe na hela utakuwa nayo. Sehemu ya kulala utapata sehemu nzuri, gari ya kutembelea nzuri lazima uipate. Kwa sababu umekutana na watu ambao wanajua kwamba huyu kaja kuimba hapa nyimbo ili nipate pesa na yeye apate pesa, lazima tutoe mtaji kiasi kadhaa. Sasa hao wanaomzuia kwamba asiende Wasafi, wapumbavu, wanamfanya vile makusudi ili mradi aendelee kufeli vile vile, ambaye hana hata 100 ya kula, hata 200 ya kula, hana gari ya kutembelea, hana mtaji wa aina yoyote. Na ndio maana wanamfanyia hivyo, lazima wakufuata wapumbavu. Mtu mwingine atakufuata atakwambia maneno ya kijinga kijinga, usimfuate, usiende kwa Diamond, usiende kwa Diamond, uende kwa nani? Nani ambaye anamsimamia mtaji msanii mwenzie? Anayemsimamia nani? Anayeweza kumsimamia msanii mwenzie akapata fedha nani? Hayupo. Dhidi ya Diamond hakuna, hayupo. Hakuna Tanzania, hakuna.
Unaambiwa dogo hataki kuendeshwa.
Sasa kama hataki kuendeshwa ndo tabaki na njaa. Pinduka yuko vile vile. Ndio imetoka hiyo babu. Hiyo ndio imetoka. Kama hana akili ya kwenda kwa Diamond, akaomba, akakaa pale, akaambiwa mkataba huu hapa soma. Sawa. Umeshakubali, fanya tufanye kazi.
Mwaga wino.
Full stop, saini pale, fanya kazi. Hata kama utapewa milioni 30 30, au utapewa milioni 40 40, ni hela nyingi. Hizo ni hela nyingi, unapata wapi?
Tukae chini, tukae chini.
Akatoe nyimbo sasa, akatoe nyimbo za kama anajua kama mimi nataka kutoa nyimbo kali zile nitakazouza.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako nadhani dogo ASLAY kachelewa sana kujiunga pale.
Yaani kachelewa. Wallahi sikwambii uongo.
Kachelewa kujiunga pale.
Chelewa vibaya sana, itakiwa mapema sana ishaenda Wasafi.
Kwa hiyo afanye haraka.
Afanye haraka vibaya sana kama ana akili timamu. Kama hana akili, anawasikiliza wadwanzo wadwanzo pembeni. Aendelee kuwasikiliza. Aendelee kuwasikiliza watu pembeni. So anataka feli, aendelee kuwasikiliza. Wanamzuia usiende, usiende, asiende. Akae vile vile, alafu aone mafanikio yapo. Yako wapi? Mabadiliko atakuwa nayo ya kimaisha, ya kifedha. Yani wewe unatoa nyimbo, unaziweka hapo, unaziweka kwenye YouTube, unaziweka sijui kwenye redio, na kwenye redio hawazipigi, wanaipiga siku mbili siku tatu, wameshaifungia kwenye bati, basi full stop. Hakuna mtu anashiriki na wewe. Ukitaka shiriki na nyimbo yako upeleke pesa.
Hebu sasa kwa kumalizia malizia, zungumza na ASLAY pale.
Na mshauri ASLAY kwamba kivyovyote ilivyo, jitahidi uende ukamwombe Diamond aweze kukusaidia kwenye Bongo Flava, aweze kukusaidia kwenye mziki, akuchangie kwenye mziki upate fedha. Sasa hivi huna kitu, huna kitu, unataka kwenda wapi? Unataka kufanya mziki na nani? Jaribu kuangalia nani nafanya naye mziki ambaye anaweza katoa mtaji, ambaye anaweza kutoa fedha, ambaye anaweza katoa usafiri, anaweza katangaza mimi nikajulikana, jina langu likawa kubwa. Nani anamjua sasa hivi? Hakuna anayemjua sasa hivi. Sasa hao wengine ambao Diamond kawatangaza wamekuwa wakubwa zaidi, ndo wananyodo sasa hivi, wanaleta dharau, wanaleta jeuri, wanaleta kiburi, kwa sababu tu Diamond kawapigania, kawasimamia, kawasaidia mistari mingi. Alafu mwisho wa siku wanaropoka ropoka tu, akipita sehemu wanaonekana kwamba Diamond hakuwasaidia. Wakati wamekwenda pale hata baiskeli za kutembelea hawana, gari ya kutembelea hawana, hawana hata pikipiki, hawana chochote. Lakini ni kwamba Diamond amehakikisha kwamba hawa watu nitawasimamia wafike sehemu nzuri. Hakuna msanii ambaye ameregea regea pale Wasafi bwana.
Pamoja sana. Bwana, naenda kusema kwa mama, tuimbe kidogo. Ile ngoma yake kidogo, naenda kusema
Kwa mama. Sasa naenda kusema kwa mama. Sasa ile nyimbo ni kali lakini ya long time kitambo, na usimamizi ulikuwa ndo hauna mitaji.
Kwa zero kabisa.
Usimamizi ulikuwa ni zero na usimamizi hauna mitaji. Sasa unafikiri kuna nini tena?
Pamoja sana.
Tuko pamoja.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.